Wa boti kutoka kisiwa cha Amu hadi Mokowe. Kwa sasa wakazi wanalipa shilingi 600 kwenda na kurudi kwa abiria mmoja. Awali walikuwa wanalipia shilingi 250 kwa safari hiyo. Wakazi wanasema hali hiyo imechangiwa pakubwa na bei ya mafuta kupanda. Sophie Merengo ana mengi zaidi.
Wakazi hao wa Amu wamelalamikia nauli hiyo ya juu ya mwendo unaosemekana kuchukua muda mchache wa dakika 10. Nauli hii inaripotiwa kupanda baada ya barabara kuu za Lamu kusombwa na mafuriko mwezi mmoja uliopita, hali ambayo imewalazimu kutumia njia mbadala kwa usafiri. Hata hivyo, nauli hiyo haikupunguzwa kulingana na matarajio ya wasafiri baada ya barabara zote kukarabatiwa.
Kwa hivyo mimi ningeomba zaidi wenye maboti pia wajali maslahi yetu, kwa sababu sisi zote tunafinyika. Sio kusema ni ati ile barabara wakati imetengea bado waendelee kutufinyilia vile walikuwa wanatufinyilia. Kwa hivyo ningeomba zaidi waangalie maslahi yetu pia, wakijua sisi yote uchumi uko mbaya kwa kile kwetu na kwao.
Aidha, wakazi hao wamemwomba waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuingilia kati na kudhibiti nauli ya usafiri wa maboti katika kisiwa cha Amu. Wamedai kuwa nauli katika kisiwa hiki inapopanda huwa ni changamoto kushuka.
Pia kama ni wizara ya uchukuzi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Murkomen, pia iweze kuingilia na iweze kupanga mikakati ya kuonesha ya kuwa waweze kutudhibitia bei.
Vilevile wameiomba serikali kuwajengea daraja ili kurahisisha shughuli za uchukuzi. Wamesema huduma zote muhimu zinapatikana Mokowe na hivyo hawana budi kusafiri ng'ambo ili kuzipata huduma hizo.
Barabara imekuwa tayari, lakini ukiangalia usafiri, bei imepanda, hakuna kushuka. Kwa nini hakuna kushuka? Mafuta rais imesema yashuke, mafuta yameshuka, kila kitu kimeshuka, lakini huku Lamu kuna shida, kitu kikisha kupanda kwa kimepanda, hakuna tena kushuka. Naomba serikali itujengee bridge, itakuwa ni bora kutoka Mokowe mpaka kuvuka Lamu. Hii itakuwa suluhisho kubwa. Hii mambo haya ya kunyanyaswa watu yatapungua.
Sasa tuwashinda mpaka dakika hii kuvuka hapa na Mokowe ni shilingi ni 300. Ukitaka ofisi wewe ya kaunti kwenda kuangalia basi ni masuala mengine yote ya kiofisi ni Mokowe. Sasa leo kwenda Mokowe peke yake ni shilingi 600, ambazo hizo ni transport ya boti peke yake, hujapanda pikipiki kutoka.